Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Baharisha Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo,
ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu.
Baba kweli, Na umetutoa,
umetutoa mbali ukatushika mkono mahali uliona pekee.
kweli, Chini, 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 chini yao
chini hata watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu.
Baba kweli, Na umetutoa,
umetutoa mbali ukatushika mkono mahali uliona pekee.
kweli, Chini, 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 chini yao
chini hata watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Ona, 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 ona. Msalabani ulitufia, ulitupenda.
Dhambi zetu kabeba.
Baraka zako tuliziomba, kweli tumeona.
Hakika unabariki.
Oh, hata vipaji wewe ndo hutoa, umetuwezesha.
Tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi
hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Waponye.
Kwa majina mimi naitwa Ngonyi Maina. Mimi ni Deputy County Commissioner wa hapa Kisii Central. Pia nimekuja kuomboleza nanyi kwa sababu ya yale mambo ambayo yalitokea jana usiku. Sisi pia hatukulala. Nakumbuka nilisumbua chief mpaka saa 7 ya usiku tukimobilize watu kwa sababu ya hili janga. Maybe kabla sijaongea sana, wacha nimpatie mwakilishi wa mbunge wetu, kwa sababu mbunge wetu pia pahali yako anajua yale yanaendelea na yale yametupata jana usiku. Maybe ningeomba tu aseme jambo moja ili alafu na mimi pia nitazungumza nanyi baadaye. Karibu my brother.
Asante sana Bwana Kisisi kwa hii nafasi. Bantu ba minto nkorere ngoiga noe tokuombolesa. Ngibari bande batari gonkwaneri gose gaki. Igo nachira gose twachira buna ofisi ya Mheshimiwa Zaheer.
Bwana DCC, utaniruhusu niongee kwa igo twachira ase eng'encho y'egento eke kiabete botuko ki'omorero. Twachire gotenena na abananchi buna ofisi ya Mheshimiwa Zaheer with my colleagues, noo tore etimu yonsi ya Mheshimiwa Zaheer, noo bara nao momokie okoboko iga mororekane bari tore nabwo abwo. Totaete goteba ng'a pole sana on behalf of Mheshimiwa Zaheer, naende nabo atotebi togoika tuseme pole kwa wenye wameathirika ase eng'encho y'egento eke iga ki'omorero. Twamanyire ng'a amari asarekire iga iga amange, achari eye yagosa botuko. Twamanyire ng'a elandlord yasiriri chinyomba, twamanyire ng'a chitenant chiasiriri ebinto chiare koni, kera egento mpaka mbanyareti gokonya kende. So mheshimiwa totebi togoicha iga iga totebe noara amo nainwe ase eng'encho ataiyo ang'e iga iga are outside the country ase eng'encho ya amang'ana ya kiserikali, ototebi toiche iga iga torwe emessage yaye. Mwanyanchire gaki moranche? Egento gia kabere, ototebi chigurupu echi ibere nere goika abe na barabwo. Rero iga atoa amabati aa, amabati atoira iga are amabati 50. Ayio atotebi ng'a igo tokoa landlord, naende mbakwana na oyomo obo ase esimi omoeresa. Ototebi torete amabati are Shumu Construction. Buna agoika nache aikaranse ne chitenant erinde arore ng'aki aranyare koba post ake igo erinde ebiasara biabo bikore ki? Biirane park erinde obogima bogenderere. So we are very sorry for this. Mheshimiwa is very sorry for this. Actually onye narenge Kenya konanga ogaikaga. So ase eng'encho yayio immediately buna agoika the first thing agokora iga agocha gocha iga iga aikaranse ne chitenant erinde arore naki aranyare koba support. Inche nkorokwa Evans Makori, onde constituency manager, noo tore amo. It's a very unfortunate case, lakini noo tore amo ase onsi. Mbuya mono sana Bwana DCC, asante. Kwa nataka kuongea kwa hii lugha ya nyumbani ndio hiyo maneno ingie sawa sawa. Asante.
Asante sana ndugu yangu. Kama nilivyosema, pia nataka kutoa upole sana kwa watu wetu